Sawa.
Kabisa kabisa.
Kaka Nuru, mbona umeni block? Umeni block tikitaki. Sija kublock. Unaitwa nani TikTok? Inawezekana uliblokiwa kwa sababu uliongea ujinga, inawezekana. Hawablockigi watu ambao wanaongea vitu vya maana. Au inawezekana ulitukana. Sarah, thank you my sister. God bless you for me. Huyu ni nani tena? Somali, karibu.
Habari Kanuru, vipi?
Ase poa sana. Kwanza nikuulize swali.
Pole bwana.
Kwanza nikuulize swali. Umesoma umepitia at least kidogo katiba ya Tanzania ya mwaka 77?
Ah, bado sijaipitia brother, ila niko kwenye mpango wa kuipitia.
Hebu niambie mtu smart kama hujaweza kupitia kweli katiba hata kidogo tu. Okay, unaweza ukaniambia haki zako tano kama mwananchi. Okay, mbili tu. Twalibu, unaitwa nani TikTok? Hebu niambie unaitwa nani ili nikuangalie. Haki zako tano, mbili tu kama Mtanzania. Ameshuka. Naona sasa. Ameshuka.
Mitihani migumu migumu.
No, unajua Marcus iko hivi, yani kuna mahali fulani tutawalaumu wa Tanzania. Utakuta kuna wengine wanakuja wanatukana hapa, kumbe hawajui kitu chochote. Tuna haja ya kuwaelewesha. Unakuta Mtanzania hajui kwamba ana haki hata ya kuishi. Haki ya kuishi imeandikwa kwenye katiba, lakini unakuta hajui. Ana haki ya kuabudu anapotaka.
Haki ya kuchagua na kuchaguliwa.
Hajui hicho kitu. Sasa kama mtu kama huyu hajui kwamba ana haki ya kuishi, hajui kama ana uhuru wa kujieleza, atajua kweli rasilimali ambayo tuko nazo Tanzania? Hawezi. Kuna haja ya kufundisha hichi kizazi. Kama kuna uwezekano hata huu mtaala uende shuleni, waende watu wakafundishwa habari za katiba, kwa sababu katiba tulionayo imepwaya, lakini haitusaidii chochote. Sarah, thank you so much. Nenda kwenye katiba sura ya pili sehemu ya kwanza inasemaje, mtu wa Mungu? Wait, hebu niangalie. Katiba kwenye katiba sura ya pili. Hello my friend. Yaani siku hizi bwana ni basi tu ni wavivu, si wa Tanzania kusoma tu. Unaandika tu kwenye AI inakwambia. Mfano kama ameniambia niandike sura ya pili. Eh? Sura ya pili sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza 46A. 46A. Ukiandika nani inakuandikia, inakuletea hapo, ina think kwanza. Yaani hapo inapo think inaanza kuandika, angalia. Simple. Kuna vitu vingine hutadanganywa. Huwezi kudanganywa. Haya, inasema hivi, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977 sura ya pili sehemu ya kwanza ibara ya 46A inasema hivi, kwa ufupi na kwa lugha rahisi, ibara ya 46A inahusu vyama vya siasa na jukumu la msajili wa vyama vya siasa pamoja na jukwaa la mashauriano ya vyama. Maudhui ibara ya 46A, msajili wa vyama vya siasa anateuliwa kwa mujibu wa sheria. Namba mbili, pointi namba mbili nasema ana jukumu la kusajili, kusimamia na kufuatilia shughuli za vyama vya siasa ili vifanye kazi kwa mujibu wa katiba na sheria. Umeelewa eh?
Namba 2 anasema jukwaa la mashauriano ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa vinaunda jukwaa la kitaifa la mashauriano, National Kiingereza hicho sasa nani, Consultative Forum of Political Parties. Lengo lake ni nasema kukuza maelewano na demokrasia. Kujadili masuala ya siasa, uchaguzi na maslahi ya taifa. Namba 2, namba 3 anasema kusaidia amani na utulivu wa kisiasa. Iko kwenye katiba. Umeelewa hivyo vitu, lakini Watanzania wengi hawafahamu hivyo vitu. Sasa Mtanzania kama huyu hajui kitu kama hichi. Ukimwambia mambo ya reform hajui kwa nini tunataka reform. Hajui kwa nini tunataka reform. Huyu utamwambia kwamba ukimuuliza habari za rasilimali za Tanzania atakujibu kweli? Kama hajui kwa nini tunataka reform, atakujibu habari za nani rasilimali? Hatuhitaji vyama sisi. Vyama mtavihitaji tu, ila kwa sasa hivi of course mtavihitaji. Baadhi vyama mtavihitaji tu. Vyama mtavihitaji tu. Sema kwa sasa hivi wananchi wana kazi kubwa ya kutengeneza nchi kwanza, afu vyama baadaye vitafuata. Tukitengeneza katiba vizuri, katiba yetu ikawa nzuri, kwa sababu katiba tulionayo inampa madaraka makubwa sana rais. Ndio maana rais anafanya upumbavu, anaua anavyotaka. Usipomsifia upati nyadhifa. Mahakama yeye ndo anaiongoza. Amesema speaker anamuongoza yeye. Wabunge, mbunge anasimama kwenye kiti dakika 5 anatumia kwa ajili ya kumsifia rais. Huu zezeta Ulaya hawafanyi upumbavu, hata Marekani. Huwezi kuona Marekani, huwezi kuona nani mzungu anamsifia eti rais. Zaidi sana atampiga nyundo. Na demokrasia ya wenzetu ndio ambayo inafanya mpaka wanapata maendeleo. Demokrasia kwa wenzetu ndio inawafanya nchi yao inakuwa. Leo niliandika vipengele vichache. Kwa nini tukipata nani, tukiwa na katiba mbovu, madhara ya kuwa na katiba mbovu, nikaandika nikasema ukosefu wa haki na usawa. Nikasema namba 2 kukosekana kwa utawala wa sheria. Namba 3 nikasema matumizi mabaya ya madaraka. Namba 4 migogoro ya kisiasa. Hiyo ipo na zote hizo ambazo nazoongea vipo. Umenielewa? Kudhoofika kwa demokrasia hiyo ipo. Kudorora kwa maendeleo ya uchumi, uchumi wetu ni mbovu kwa sababu wananchi hawana imani na kilaza Samia. Kukosa uwajibikaji. Mbunge hawezi wajibika, waziri hawezi wajibika kwa sababu akishamsifia rais ni kwamba anajua uongozi wake bado unaendelea tu. Tuna kind ya Tanzania ambayo iko hivyo na viongozi. Kwa hiyo kuna muda fulani hamna haja ya kulalamika sana, kwa sababu structure tunaitaka si wenyewe wananchi. Namba 8, kukiukwa kwa haki za binadamu. Na nikamaliza mara mwisho.
Kaka Sama, ingine ya katiba mbovu yoyote huwa inazalisha sheria mbovu.
Exactly.
Umeona? Sasa ndio maana unaona sheria zetu zote tulizonazo wanakuja tu na sheria ya kusema kwamba watu wa TIS, usalama wa taifa, hawaruhusiwi kushtakiwa. Maana yake hawa jamaa walioua watu wote kama ni wa TIS wakipelekwa mahakamani hawaruhusiwi kwa sababu wameua. Umeona?
Yeah.
Sheria za kipuzipuzi za hivyo zinapita kwa sababu kuna katiba mbovu kweli kweli.
Ahmed, hebu mute ndugu yangu.
Halo?
Karibu.
Habari za jioni jamani.
Sasa hivi ni usiku tayari, ni habari za usiku.
Ni salama salama. Ni muda mrefu kweli nilikuwa naomba nini, naomba na mimi nichangie angalau kidogo. Mimi siko Tanzania, mimi niko Gothenburg, Sweden, lakini makazi yangu kama kawaida niko Biharamulo. Unajua swala la mjadala huu tujikite sana kutafuta taarifa ambazo zinaweza zikatufanya au zikawafanya vijana walioko huku. Kwa mfano kama sisi ni wazee, mimi nakwenda miaka 65 sasa, lakini jitihada za vijana naziona, na vijana sasa hivi ndio wanaotakiwa kukomboa nchi, sio Tanzania tu, sio Tanzania tu, karibia Afrika nzima. Sasa hivi vijana wako mstari wa mbele Katika kutafuta haki na kushika dola. Unaona, umezungumzia suala la madaraka ya rais. Ni kweli ni kwenye katiba. Hiyo katiba tulionayo unadhani ni mbaya? Ni kwa sababu vichwa ngumu, watu wameshupaza shingo. Sijui unanielewa? Ingelikuwa kwamba hiyo katiba ingeheshimika, baadhi ya vipengele vingetusaidia kutoka hapa tulipo. Kwa mfano, suala la polisi kumkamata mtu liko wazi. Polisi anatakiwa aje na awe na uniform, tena ajitambulishe, alafu ikiwezekana hata balozi wa mtaa ajue kama umechukuliwa na polisi na unakopelekwa masaa 24, kesho ende mahakamani. Sasa hivyo vitu viko kwenye katiba, lakini ni kwa sababu hawataki kuheshimu hiyo katiba. Mimi naunga mkono sana jitihada zinazofanyika na nasikiliza kila siku, nafuatilia. Kuna siku moja nilikuwa nafuatilia wiki iliyopita, nikasikia jamaa mmoja anasema tusije tuwakusanye, tuweke kati, tuwapige risasi, fanye vitu vya ajabu. Sasa hivi maandamano hayahitaji kuenda na silaha, maandamano twende na mabango, alafu kwa wingi, kwa umoja mkubwa, kwa sababu hatuwezi kwenda watu 10, 20, watatuzingira, watatufunga. Alafu swala jingine, nimeshaona watu wanaombaomba connection, sijui namba zako, sijui nini. Vijana wengi wanapotea, wanakamatwa. Mwanza kuna vijana mimi nimeshapata taarifa wamekamatwa kamatwa kama kuku tu. Unadanganywa, sijui tuko sehemu fulani, uko wapi, unakuja unazolewa, umepotea. Na ukishachukuliwa kwa namna hiyo, kwa hali hii, huwezi kurudi. Mimi nadhani tuwe makini sana na connection. Namba ambayo huijui ikikupigia usiipokee, unaizima na kuiblock. Kama kweli ni mtu anayekufahamu atakutafuta kwa namba nyingine. Alafu na mtu mwingine asikupigie tu, ajitambulishe, atume message. Msikubali kupokea pokea namba, mtapotea vijana wengi. Inasikitisha kuona kama vijana ambao wako mstari wa mbele kusimamia haki au kutafuta kudai haki, na bado ndo hao hao wanaumizwa, alafu wanaumizwa na polisi wetu ambao sisi ndio tunawapa mishahara. Unajua hii demokrasia tunapiga kelele, mnadhani kwamba ilitoka Ulaya. Demokrasia wazungu wameiga Afrika. Afrika zamani, miaka hiyo ya nyuma, historia inasema viongozi waliokuwa viongozi wa vijiji kipindi kile cha wafalme, cha watawala wa kimwami, ilikuwa ni kwamba ikishafika kipindi cha miezi 6 viongozi wote wanakuja kuchaguliwa na wananchi, yani wanafanyaje? Kuhakikiwa kwamba we mzee fulani kweli tumekuwa na miezi 6 hatujaona kasoro yako, wewe utaendelea kuwa kiongozi. Lakini we fulani na fulani na fulani hapana, kuna sehemu fulani wewe ulikosea hapa, ulikosea hapa, hatukubaliani na wewe kwamba huwezi kuendelea kuwa kiongozi. Demokrasia ya haki tulikuwa nayo sisi wa Afrika, wazungu wameiga kwetu, ni sisi ndio tumeweza kuikanyaga na kuisigia na kuona kwamba demokrasia iko kwa wazungu, lakini demokrasia ya haki na kweli ilianzia Afrika. Ukifuatilia vitabu vya history utapata hiyo kitu ilikuwepo. Basi ni hayo tu, mimi nadhani ninachowasisitiza vijana, jitahidini kuwa na tahadhari tu. Kuendelea kutekwa tekwa kwa kweli inaniumiza kichwa mimi. Ninazo picha za ninazo.
Anasema mazishi. Sasa sisi tunataka tusome kidogo, ikifika saa 9 tukuombe ruhusa.
Okay. Hambo, karibu. Shukran sana mzungumzaji aliyepita.
Brother Nuru, hali gani?
Mungu ni mwema.
Nashukuru nasikika vizuri tu. Tulikuwa tuna madiskasi kadha wa kadha kutoka maeneo tuliotoka, na mbali ya kwamba nimekuta njiani, naweza nikasema kwamba na add up to that point ambayo tumekuwa tukiongea sana.
Yeah.
By the time nilikuwa naongea mwanzoni, nilikuwa naonekana kama unajua kuna pointi ambazo Gen Z wenzako wakiwa wanaona uko tofauti nao, the very language wanayotumia kwamba we hauko upande wao. Nadhani hichi kitu cha kuchakata kimekuwa ni changamoto kwetu ma-Gen Z, na ndio maana tumeweza kuvamiwa sana. Tusiruhusu tena hii hali tukawapa maadui nafasi ya kutufanya sie ni wapumbavu. Jiruhusu kuchakata jambo. Unapoletewa habari tuwe unairukia, inakugharimu especially maisha, kwa sababu afya huwa inaweza ikatibika, lakini maisha hayana mbadala. Kwa solution kubwa tunayotakiwa ni kuchakata jambo, tusiwe very innocent. Dolly Parton aliimba akasema, huwezi ukapata rafiki mpya uzeeni. Wewe sasa hivi uko kwenye mtandao, umekuja, ametokea mtu anaongea nondo, anaongea vitu vikubwa, all of a sudden unamtrust kiasi hicho mpaka cha kumsogelea karibu. Yaani mbona ni kwenda kujiweka kwenye midomo hatarishi?
Kwa kweli hicho kitu kinatia, yani kinatia ukakasi, I don't know. Nadhani tutajifunza mengi katika hayo, na tukae tukijua katikati ya hizi harakati wa mamluki watakuwepo. Kuna neno nilitaka kuliongea lakini limekaa vibaya zaidi. Mamluki watakuwepo, hiyo tukubali tukatae, they are there, na wamevaa vizuri sana, yani wamevaa husika ya kwamba wako upande wetu. Moja ya hila ambazo wanazitumiaga hawa mashushushu wa Kitanzania, anaweza akakaa hata kwenye kundi la kahawa akawa anamtukana sana kiongozi, lakini yuko kwenye kucollect information na wewe unajiachia sana. Narudia tena, huwezi ukatengeneza rafiki mpya uzeeni. Ni wimbo tu huo mimi niliusikia wa Dolly Parton, lakini mimi nikauweka in such a way, huwezi, yani mtu ametokea ghafla tu unaunda naye urafiki bila kumpa benefit of doubt, hiyo itakutesa sana. Mweke uko mbeleni, alafu utamtumia vizuri. Hii nimeweka ni foundation tu ya kile ambacho nilikuwa nataka nikiongee, kwa sababu moja ya kitu ambacho tulikiongea tulisema haya maandamano yetu ni yasiyokuwa na ukomo. Hilo linabidi likae kwenye akili za watu kwa ukubwa wake na upana wake. Kama tulisema hivyo hapo, ina maana kuna kitu kinaitwa attempts, majaribio. Yale majaribio yatajaribiwa, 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 hata waliogundua chanjo. Achana na hizi, mtu anaweza kaniambia mbona ya COVID ilipanda ilishuka. Mimi kwa kweli unatafuta tu nikuambie neno gumu, lakini chanjo zile kindakindaki haya tunayoyaona, machanjo ya polio na nini, attempt zilikuwa nyingi sana, na kuna wengi ambao waliumia on the way katika hizo nani majaribio. Lakini sasa hivi mtu unaamka asubuhi unaenda kumchoma mtoto wako chanjo ya polio na chanjo nyingine zinazojulikana. Kwa hiyo tukae tukijua hata mataifa mengine ambao walifanya maandamano ukaona wamefaulu, walifanya attempt nyingi kadha wa kadha.
Yeah.
Sasa basi, kitu ambacho kinatakiwa kitukae kwenye ubongo ni kwamba mbele yetu tunaenda na harakati zetu, tunaenda na mikakati na mipambano. Tunapokuja kusema ya kwamba sasa hivi tunatoka let's say hapa Kibamba tunaelekea Morogoro, akili yako namba moja inatakiwa ikwambie tulisema labda tunapita njia kuu hii hapa, maybe njia inaitwa NURUVAZI. Unatakiwa ufahamu sasa hivi mtu akitoka akasema no, hii njia ya NURUVAZI hii hapana, hii njia imepigwa bloku nyingi. Kama ndo hivyo, kuna njia sisi tunaijua, twende hivi. Kabla hujamtukana yule mtu, hujamuita mamluki, chakata. Yaani tusiwe wavivu wa kutumia ubongo wetu. Hichi ndio kitu ambacho nimekiona tunacho sie vijana wa Kitanzania, na labda ndio maana tunapata maneno mengi magumu. Majirani zetu hapo, marafiki zetu wapendwa wa Kenya ambao wametusapoti sana kwenye hizi harakati, mpaka wanatugombeza na wana kila sababu ya kutuchamba, kwa sababu wanasema sisi tunawaambia hawa wajinga hawa wakiwa wamewablock sehemu fulani, tafuteni plan B, C, E na Q ili muweze kwenda mbele. Sasa tukiwa tunalumbana hapa tunapoteza muda, tukiwa tunatukanana tunapoteza muda, alafu tunampa adui wa kutengeneza mbinu nyingine mpya za kutuattack. Lakini tukiwa tumetengeneza harakati nyingine, wao tunawachakata kichwa namna ya kuharibu ile mbinu tulioifanya. Wakati wakiwa wanatafuta namna, tunatengeneza namna nyingine na nyingine na nyingine. Attempt inabidi ziwe nyingi. In as much as attempt zinakuwa nyingi, ndivyo hivyo tutajikuta tumefikia lile lengo. Kumbuka hii ni attempt maybe tunaita ni ya 4, na zitaendelea na zitaendelea. Ashukuriwe zile barua ambazo tulituma, tuli announce kabisa ya kwamba ni maandamano yasiyokuwa na ukomo. Yaani hilo limekaa shwari shwari kabisa. Kwa hiyo kama hizi attempt tunaziona zimekaa hivi, labda kuna lugha nilisikia mtu akiwa anaongea ambaye wako Dar es Salaam, mimi siko huko, ambao wako Dar es Salaam walikuwa wanasema unafika mahali unamkuta mtu kapiga dera chini kapiga buti. Na kitu ambacho Mungu ametujalia Watanzania kwenye pamba tuko vizuri, tunajua abadan mtu hawezi akavaa dera na buti. Kwa hiyo pale unapata jibu kwamba huyu ni nani. Sasa hivyo tukienda kuvigundua na vingine na vingine, alafu tukachakata wote kwa pamoja hapa, tunajua what work ahead ndio ambayo itatupa nguvu ya nini kifanyike, na tutaendelea kuwa na plani nyingi. Na tukae tukijua kuna watu wanasema kwamba Kuna wengine wanasema taharuki, kuna mwingine anasema kudili na wachini, kuna mwingine anasema kudili na machawa, kwa jina lolote ambalo tunatoa. Lakini tunatakiwa tujue katika hiyo mikakati kuna ya muda mfupi na ya muda mrefu. Muda mrefu ni ile grand maandamano makubwa. Hayo ndio tunayapigania sana. Haimaanishi kwamba mikakati mingine haifanyiki. Hapo ndio ambapo mimi napata shida kweli, yani kuhusu namna yetu ya kuchakata. Ashakum si matusi. Akija hapa mtu akasema jamani tunapiga taharuki, kuna hawa ambao yani wanafupisha mbio zetu, tunashughulika nao. Mtu anajua yani hiyo ndio tu, yani ndio tunaishia hapo. Mwingine anakuja anaongea hivi, jamani tunatakiwa tujue ya kwamba hii tukiwa tunaendelea kudili na hao ambao wanatuharibia mwendo, nia ni kubwa, grand movement, ile nyomi ile. Sasa ile nyomi wakati inaendelea, tunaendelea kutengeneza, yani tunaziba mifereji, tunaziba mashimo, tunaziba nini, tunaziba nini, alafu sasa yani njia inakuwa iko flat, yani inayoyoma, yani kama ni gari inapita 150, 180, no bumps, ndio iko hivyo. Tukae tukichakata kwa uzuri, nia yetu ni moja. Yani tukisha kuwa na muungano, mbona imetoka? Kwa hapa tutajua kabisa hichi tunachoongea cha muda mfupi, hichi tunachoongea cha muda mrefu, alafu tunaenda nyomi inakuwa inapatikana katika wingi wake. Mimi ngoja nitulie, alafu mwingine ambaye atakuwa ana nyama kubwa zaidi aendelee. Asante Kanuru.
Mwenyekiti ni aje, uko poa? Ani Hambo, shukrani sana kwa mchango wako. Uko vizuri. Ya, Taifa karibu.
Asante sana, nashukuru. Kwa kweli hii kitu inaumiza sana, kwa sababu tayari hatuwezi tukaongozwa na viongozi ambao ni feki, viongozi ambao wao lengo lao kubwa ni kuwadidimiza Watanzania walio wengi ili kujinufaisha wao. Na hichi kitu ambacho dada yetu amesema hapo ni kwamba amezungumzia suala la muungano wa sisi ambao tunadai haki za Watanzania walio wengi. Muungano huu kwa kweli bado ni dhaifu mno ukilinganisha na muungano uliotokea Mo 29. Muungano ule ulionyesha picha halisi ya Watanzania walio wengi wanadai nini na wanataka nini katika nchi yao, lakini moja kwa moja imetokea kwamba wameweka imani kubwa kwa wanajeshi, jeshi la wananchi, ambalo jeshi lile lilikuwa tayari ni aminifu kwamba wanajeshi watasimama kifua mbele kuwakingia Watanzania waliokuwa wanapata madhara siku ile ya tarehe 29 kifua, lakini imekuwa tofauti kwa maana tayari Gen Z au taifa ambalo linadai haki, watu ambao tunadai haki ni kama vile tumetelekezwa, ni kama vile watu ambao ni kama vile watoto yatima. Kwa maana hiyo nchi kuongozwa na viongozi ambao wanaliongoza taifa vile wanavyotaka wao ni kitu kimoja ambacho ni kibaya sana kwa kweli. Inauma kuona kwamba tumetelekezwa sisi vijana wenye nguvu ya kuendeleza taifa, ya kukataa yale ambayo yanayoendelea katika nchi hii na kutaka maendeleo ya walio wengi, lakini tayari viongozi wengi ni kama wamefunga masikio, hawataki kujua vijana hawa wanadai kitu gani, hawataki kujiuliza kwamba vijana hawa wanadai kitu gani. Badala yake wanajikuta wanaenda kuita wazee na machawa mbalimbali kwa ajili ya kuwatetea wao, lakini ni kitu kimoja kibaya sana kwa kweli.
Ni kitu kimoja kibaya sana. Wanashindwa kujua kwamba hawa vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa, ni nguvu kazi ya taifa na ni vijana ambao wako tayari kulibadilisha taifa lao, kwa kupitia nguvu zao, kwa kupitia akili zao. Na viongozi walioko sasa hivi wajue tu kwamba tayari wana taifa ambalo tayari linaenda likielimika kwa kasi. Tumejifunza mengi kutoka katika mataifa mbalimbali. Si vijana wale ambao tunajua kwamba tunaishi katika hali ya kuto kujielewa, lakini sasa hivi tuna vijana ambao wanaelewa pumba, kuna vijana ambao wanaelewa yaliyo ya haki. Watu wengi wanagongelea msumari katika amani, lakini hawajui kwamba haki ndio ufunguo wa amani.
Du, hawa wajinga leo wameniripoti mapema sana.
Haki
Why?
ndio ufunguo wa amani. Kwa sababu haki ndio ufunguo wa amani, tunaitafuta haki. Hivyo basi kuipata haki ni sisi wenyewe kutafuta ni mbinu gani ya sisi kuungana, kwa sababu tayari tumeshaingiza uoga kwa yale yaliyotokea Moi 29. Lakini bado tuna uchungu na ndugu zetu waliouawa, wengine kufuatwa mpaka katika mitaa na kupigwa risasi katika majumba yao, lakini moja kwa moja inaonekana tayari waliofanya mauaji yale ya Moi 29 ni kama vile wako sahihi na walichokifanya. Lakini wasijue tu kwamba taifa linapitia katika uchungu, linapitia katika tafrani mbalimbali, kwamba hakuna mtu ambaye anaridhika na hali iliyotokea katika tarehe 29 mwezi wa 10. Kutafuta jinsi gani ya kujiunga, hilo ndo tatizo kubwa lililopo kwa Gen Z. Tarehe 25 ambayo Gen Z tumepanga kukutana ili kuidai haki, kudai vitu mbalimbali, kuidai katiba mpya ya hili taifa, kudai mabadiliko kwa ujumla wa taifa letu, lakini imekuwa tofauti. Mwitikio wa watu au wa Gen Z umekuwa tofauti. Tutafute ni namna gani ya kujiunganisha au kujiorganize pamoja kama sisi wadai haki, sisi ambao tunadai.
Atapumzika.
Aje Zanzibar atawale miaka 15 Mama Samia, alafu nyie tupeni Mwinyi.
Yeah. Basi sawa, ombi tunalichukua hilo, Mamisho ataliandikia kwenye Chama cha Mapinduzi.
Si Mwinyi yani hata leo yani sisi Mwinyi kesho tu tunamchukua yani.
Kwa
Kama Mwinyi nchi haijabadilika ile itakapokuwa nzuri, tupeni Mwinyi, tutakuwa poa.
hiyo Mamisho, mimi nasema ndio maana nimesema tuwe wa kweli bana.
Eh?
Kuna mambo ambayo hata kama serikali tutaitetea kiasi gani, kuna vitu haviteteleki. Kama hapo mtu unamteteaje labda?
Sasa Anli, mimi nimekwambia vipi? Hivyo vitu ziko njia za kuzipresenti, so ukae upige makelele, uchome moto, ufanye vipi?
Hamna njia za kuzipresenti, hamna, kwa sababu matokeo hayo ni matokeo ya
Ndo manake Omo mbona hajazifumbia? Mbona Omo hajazifumbia macho?
Ngoja ngoja nikwambie, hayo ni matokeo ya urais yanayotangazwa hapo, na katiba anasema kwamba matokeo ya urais hayapingwi mahakamani, yanayopingwa ni ya wabunge, wawakilishi na
Ya, sasa unadhani kuna kitu kimoja kama ni nani, kama ni hawapingi kwa mwaka huu, lakini ukipeleka kielelezo kama hicho, lazima kwenye daftari, kwenye marekebisho, mkija mkikaa hivyo vyama vya siasa, lile swala mtalizungumza, hutokubali kweli, sipingi, lakini kuna sehemu mnakaa mnajadiliana, au sivyo? Kabla kuingia uchaguzi, sio nakutana vyama watapeleka lalamiko letu ni hili na la uwazi na ushahidi ni huu.
Sidhani kama kuna kitu kama hicho kinafanyika. Sidhani.
Vipo kwa sababu kabla daftari wanakutana vile vyama wanatoa mambo yao ABC hivi na hivi, kinachowezwa kinarekebishwa, kilichokuwa hakiwezekani tena inakuwa ndo hakiwezekani, lakini wanakutana.
Dada, hayo mabadiliko wameshaongea hivyo, wamekaa, hakuna chochote kilichobadilishwa. Sio mara ya kwanza uchaguzi hivyo, uchaguzi hivyo sio mara ya kwanza.
Mafti wewe kwa sababu huko Mafti, kwa sababu wewe huko Tanzania ndo unaona hivyo, lakini mabadiliko kidogo yapo.
Mi no, sikiliza basi dada, hapo umekosea. Nimesema mabadiliko ya hiyo kusema siko Tanzania, mi nashindwa kuelewa. Mi Mtanzania, kwani mi Tanzania sinakuja muda wote? Hiyo kusema hivyo sio hapo, hujanitendea haki dadangu.
Kwa sababu
Nachotaka kusema mabadiliko, okay, mabadiliko ya uchaguzi.
samahani, samahani, sijakutendea haki, lakini ninachokiona kwenye media si reality iliyokuweko Tanzania hicho, kwa sababu wewe uko mbali, utasema tume haijabadilika, haijafanya nini eh.
Ehe. Sisemi
Mimi unajua miaka yote nilikuwa sipigi kura, lakini mara hii
da, kwani sirudi, kwani sioni? Mimi mwenyewe nachotaka kukwambia, nasikiliza, tuseme mtu mambo ya nje, tuongee tu facts.
Okay.
Tusema sijui umekaa nje nini tu, tuangalie fact kwamba malalamiko ya tume iko kila siku, tunaongeaga hivi hivi, mara badilishe vitu vidogo ambavyo hata havihitajiki. Ndio maana kama watu wanataka kubadilisha tume, tume iwepo. Kama mtu kweli amedanganya, waende wakachallenge mahakamani kwamba jamani, hizi kura sisi hatukubali. Kuna hakimu mahakamani wakae, ruhusiwi, hauwezi ukaruhusu, huwezi ukachallenge rais, haiwezekani dada, hakuna hicho kitu
Wameenda kuchallenge, ndio hicho tunachokizungumza, wameenda kuchallenge. Sasa hiyo hawaruhusu kuchallenge rais, lakini sehemu
kwenye katiba yetu, haruhusu. Sasa sehemu ataitana,
watakapoitana kwenye hao mambo ya tume
utawaitanaje kwenye mambo ya tume dadangu, na kati washakataa?
kila mwaka.
Nchi inaongozwa kwa sheria. Sasa mambo ya tume mtaita kivipi na kati umesema haiwezekani? Umeelewa dada unachosema?
Sasa hebu sikiliza Mafti, hebu sikiliza nifahamu, huu kwa mwaka huu mfano hii 2025 ishapita, lakini mtakapokuja kuanzisha tena hayo mambo ya uchaguzi, lazima kielelezo hicho kielezwe.
Eh. Na hamna, hawatakuja kusikiliza hicho, imeshatoka tayari dadangu, haiwezekani.
Haiwezekani asilimia ni 100 ikapatikana.
Najua wewe unataka iwe hivyo.
Sasa sikiliza, Sikiliza Mafti, nimekwambia hivi, haya mambo ya uchaguzi tume ya uchaguzi wamerekebisha mambo mingi. Mimi miaka yote nilikuwa naenda mpaka kwenye kituo cha kupiga kura, nageuza, siwezi, watu foleni zogo, lakini limepigiwa kelele mara hii saa 4 watu washamaliza kupiga kura, mimi nimekwenda saa 7 peke yangu napiga kura nikaondoka. Yaani mimi nafika mpaka kituoni nashindwa kupiga kura, lakini kuna vitu inabidi mkivipresenti kwenye tume wanabadilisha yale mapungufu, inabidi hilo watakuja kulifanyia kazi kwa mwakani.
Sijui
Kwa hiyo miaka ya mbele, hiyo miaka 2030, kwa sasa hivi ndo basi.
Hiyo kupiga kura mapema tangia historia ya Tanzania, tangia historia ya Tanzania, wananchi wa Tanzania waliopiga kura ni wachache sana katika historia ya Tanzania. Wote hiyo tunakubaliana. Kwa hiyo kwako wewe kwenda pale kupiga kura ukaona vituo vyeupe umefanya haraka haraka, sio kwamba system imebadilishwa, ni kwamba Watanzania wamekataa kwenda kupiga kura. Umeelewa? Kwa sababu iko kwenye history.
Hapana, unajua
Ufanye chochote hata utakachofanya ndio hicho.
darasa lina watu 20, klasi ina watu 20, watu 20 saa 4 hujamaliza.
Kwa unasema ndio maana
Mfano kituo point kina watu 20 na pale 20, maanake watu wametawanywa, vile vituo vimekuwa vingi, yaani huna haja ya kwenda ukapanga foleni.
Sidhani kama ilikuwa hivyo. Takwimu inasema okay, sawa sawa, dadangu, sio kwenda kuangalia kwa macho.
Ilikuwa hivyo Mafti, we ulikuwa hupo. Mimi nakwambia miaka yote sijawahi kupiga kura.
Kuna research, tunakuwa kuna research, umeelewa?
Asema hayo mengine tena ndio
Sio lazima uwepo research na kujiandikisha kula na kula hizo vote, yote ndo tunajua Watanzania wangapi wamevoti mwaka huu. Unajua dada, siku hizi sio kwamba lazima uende sehemu ukae kijiweni uone rafiki zako wadanganye. Siku hizi ni science, kila kitu ni science, kiko pale, huwezi ukadanganya. Kwa hiyo tuangalie science yetu inaonyesha mwaka huu watu wangapi wamepiga.
Sasa unaona wamepiga kura 100 na 106%.
Sasa unaona dadangu,
Mara inabidi takwimu imeshuka.
sasa umeona dadangu. Kwa hiyo hivyo vitu wewe unakubali kabisa kwamba upigaji kura sio mzuri, tubadilishe sheria. Baadaye unasema hapa wataongea tu, baadaye huko huko wamalizane. Watamalizana vipi bila kubadilisha sheria? Huwezi ukamalizana na mtu bila sheria.
Watabadilisha mratibu.
Lazima sheria zibadilike
Wataingia, si wanaingia, si wako barazani huko, watabadilisha. Kama wameenda kutafuta tonge, watatetea tonge yao.
ili tuendelee mbele. Hamna mi
Kama wameenda kweli
dadangu sidhani sheria haiwezi kabadilika. Unajua kwa nini? Haiwezekani mtu anafaidika. Ngoja nikwambie, mimi niko kwenye kazi hii napata mamilioni, nakula hela vizuri, afu niambie nibadilishe sheria, nitabadilisha kweli? Nikibadilisha tu sheria nitashindwa kula. Nitabadilisha kweli?
Sasa wewe uliokuweko kwenye tija, umesikia Mafti?
Sitaweza kubadilisha.
Wewe uliokuweko kwenye tija, wewe hutobadilisha. Lakini mimi kama ni mpinzani wa haki, nimeingia kwenye baraza, mimi hicho kitu nitakisemea, hili na hili silo.
Ndio
Na zile bajeti inabidi wewe ukisema mimi hapo utanyima, sijui na lugha yao wananyima shilingi, sijui wanafanya nini.
ndio hivyo.
Ukisema hivyo ile bajeti inakuwa haipiti. Sasa wewe ulo mpinzani uloingia kule kwenye lile baraza ndio utakayebadilisha, kama unaelewa. Unaweza ukaingia kwenye baraza
Kwani
Hao wapinzani wataingia lini?
pia ukawa huelewi.
Mamishu yenu unachoongea ni sawa sawa, yaani 100% unachoongea, lakini sasa tatizo unachoongea hakiwezi kutokea. Yaani unachoongea sawa sawa, lakini hakiwezi kutokea.
Mamishu, kwani Zanzibar kuna wawakilishi wangapi? Na zile kesi ulizosema ziko mahakamani ni ngapi? Na kesi na viti walivyopata wapinzani mpaka sasa hivi ni ngapi? Na kama watapiga kura, unahisi watashinda kwenye hilo kweli?
Ah, mem, nani only one simekuambia, sijui wawakilishi wangapi wamepata. Maana hizo hisabu wewe mpaka kapata ngapi unajua, mimi sielewi chochote. Lakini kisema hivyo watu wanakuwa hawaamini. Sielewi yani.
CCM huwezi ukaitoa pale CCM ilipo, huwezi ukaitoa CCM na hawaondoki kwa sababu wanafaidika kwa hapo. Mtu anayefaidika hawezi akakubali. Wewe mtu anapata mamilioni mabilioni ya hela, alafu leo umwambie eti abadilishe sheria, alafu ukibadilisha sheria hizo hela utakosa. Wewe mwenyewe utakubali? Hata ungekuwepo huko, hata wewe ukubali.
Ah, mimi zingekuwa kwa miaka 5 zishantosha, ningeacha akaingia mwenzangu.
Sasa wewe si ndo hapo umeona dada, wewe unasema wewe at least una moyo. Au tunawasema sisi hata mioyo hawana yani.
Sorry.
Wewe at least una moyo unafikiria. Tunawasema sisi hata moyo hawana, hawafikirii hicho kitu. Unajua
Wana moyo wa nanasi.
kuna watu yani wao yani sijui nikwambieje kwamba hawaelewi, hawafikirii, yani ubinafsi uko kwenye moyo mpaka kufa. Sasa ukimwambia swala hilo atakuelewa? Yeye anataka ale mpaka vijukuu vyake, akitoka yeye mtoto wake, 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 iendelee hivyo hivyo.
Sorry.
Hakuna mtu atakayekupa hakuna mtu atakayekupa bure yani, bila kugombania upewi.
100%. Ah, haya bwana.
Eh.
Kipogo.
Watu wamejaribu, wameshindwa, basi sijui tutafanyeje? Watu wakae tu chini, tutafanyeje sasa?
Zipo njia.
Umeona eh?
Zipo njia, si kubali.
Njia zipo. Hiyo ngoma ilikuwa imebadilika. Bahati mbaya alivyotokea Magufuli, bahati mbaya Magufuli akatokea ta Magufuli kidogo ange nani, angejichanganya, angeweka watu ambao sio CCM damu, alafu baadaye ndo angebadilika.
Huyu kisa anakuambia asilimia mwisho 100.
Lakini sasa hivi
Hatari. Ah, yabadilika.
Bana, Magufuli ndio mtu aliyekuwa hataki mabadiliko yule.
ya alikuwa hataki, lakini alikokuwa anajichanganya Magufuli alijichanganya na kuna baadhi ya watu aliwaweka pale walikuwa sio CCM kindakindaki, na watu ambao sio CCM kindakindaki wangeweza kubadilika CCM, alafu akaibadilisha. Lakini sasa hivi wamerudishwa CCM kindakindaki. Sasa utabadilishaje nchi? Umeelewa? Inakuwa ngumu.
Wacha tuone itakuwaje, lakini kwa kweli ni ngumu sana.
Yaani Mungu anasaidia. Unafikiri maovu hajai kushinda? Maovu hajai kushinda hata siku moja, naamini. Watu wache wapige kelele, maovu hayajawahi kushinda upendo na ukweli. Kuanguka wataanguka tu, yaani we wape muda tu, lazima Mungu huyu tunaye, trust me my brother, wataanguka tena, wataanguka vibaya mno yani. Watu waendelee tu kumwomba Mungu, kukaa, tuendelee. Kwani vipi bwana, tumeona watu wana nguvu kushinda hivyo, walianguka vibaya na vichwa, eh? Watu walikuwa wabaya kushinda hivyo, wakaanguka vibaya mno, wataanguka tu, wape siku. Wataanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, trust me, watagombana wenyewe kwa wenyewe, wataanza kuaibishana wenyewe kwa wenyewe. Wewe si umesikia kauli zao? Huyu anasema hivi, huyu mwingine anakuja kusema hivi, huyu mwingine anakuja kusema hivi. Kauli zao zenyewe zinagombana kabisa sasa hivi, hata hawaelewani. Sasa mkiwapa muda hapo ndo watachanganyana vibaya mno. E bwana, olewane, ngoja nitarudi, ngoja kuna kitu nifanye hapa.
Okay, poa.
Ah, kidogo.
Kiwe nini kumbe uko juu? Hebu ongea na wewe tukusikie kiwe nini ndugu yetu. Maana kuna muda ulipanda hapa alafu ukateremka.
Leo sina nani hapa notwork, naona ndo inanikatalia.
Ndio hivyo bana.
Notwork hapa leo inanikatalia.
Wewe unasema uko tayari kutusaidia, hebu panda hapa tukusikie. Alafu usiseme kutusaidia, kwani wewe haumo? Panda basi tunakuomba. One Love ulikuwa unasemaje basi ongea.
Hivi nyie mnamcheka hosti, mtashusha live. Mnanichanganya.
No, naibukaga kaa upepo. Haya, ongea, unasemaje?
Kama upepo. Nyie endeleeni kucheza na hosti muone
Tena upepo wa
Basi mi
mtakapokuwa
Kisuli wa Katale, maana hata ueleweki.
niendelee, maana mlinikatisha.
Yaani nitawavunja viuno hapa mtu amini. Endeleeni.
Unaibukaga na mada yako tofauti, unaikutia hapo hapo unaendelea nayo, hata usikilizi hiyo imeanzia wapi, kama upepo wa Katale. Haya, social, endelea.
Ah, subiria mpaka nianze
Basi ya mi naendelea na mada yangu.
Alafu
mpaka kama mnanichelewesha.
unasikia social samani andavu
Yeah.
Eh,
I ile video bana. Ah, bana Maria naye anatukosea bana. Ah, hiyo ile video ya Arusha ndio maana mimi nilikuwa nataka kamera live za kamera. Hiyo video anazungumzia
Ah,
ile si
hadi mambo ya kupiga kura.
wewe hujui Maria anachokifanya. Wewe Tanzania ukiona sio nyamaza, usinani hapa. Wewe mimi najua anachokifanya Maria.
Haya, sawa.
Yule si unajua mwanasiasa.
Kwanza umemsikia nani huyo? Ah, basi tuachane na haya mambo tuendelee. Social ongea.
Tunataka jamani, Cecilia anataka kupanda hapa juu, kajiunga kule, yuko live. Tunafanyaje? Tunataka mtu mwenye simu mbili tuunganishwe, tupate na watu wa Facebook, yani wasikie nondo za Tanzania, sijui nini, kama itawezekana za FBI ziende kule na kule, sijui kama na uwezo kuna nini.
Ni Cecilia mwenyewe ndo anatakiwa awe na hizo simu mbili.
Cecilia, sijui unatusikia hapa upande hapa una, au uandike hapa, una simu mbili kama uko hapa. Natamani sana watu wa Facebook huko jamani, nitakuwa na amani, maana kule ndo watu wapo nyomi la kutosha.
Cecilia uko hapa? Katuma linki lakini hatuwezi kunani. Ni lazima ukajoin kule kule. Mimi nikipata nani nitaenda huko kwake nione watu
Nani babu hawezi, labda ni yule mbunge wa taifa, sijui naye amepotelea wapi sasa hivi.
Martin alisema na kuna vitu anavirekebisha, sijui yuko wapi, na yeye anaweza hayo mambo.
Babu yeye anachukua tu hizi rekodi anashare. Maana mbunge wa taifa ana followers 105,000.
Nani? Kule kule nani?
Ndo alikuwa anaziunganisha hizi live Facebook.
Huyo Cecilia anasema ana simu moja, ila Facebook wanatusikia.
Na hivyo vikaratasi pia mkiandika kama watu wanaenda huko beach huko, mwenda vimwaga huko beach huko, kila mmoja yokota chake.
Ngoja subiri kwanza. Kwanza tumalize hili la Cecilia jamani, yuko nani live. Mimi natamani tupate mwafaka.
Cecilia anatusikia kule kwenye live yake wanatusikia, na yeye amesema ana simu moja tu.
Kwa hapa anatusikia. Wanatusikia huko.
Yaani watu wa Facebook kiufupi wanawasikia, ila ndo hivyo wao hawawezi kuongea huku kwetu,
Ya hiyo ni kawaida.
ila wanawasikia kila kitu mnachokiongea hapo wanawasikia.
Bwana, hebu ngoja nijaribu. Hebu ngoja nijaribu mimi hapa.
Fax imefika hapa. Hebu fanya makeke. Mwingine huyu hapa.
Aliyepo chini hapa anaweza akaenda kule akaangalia kama nani kinasikika.
Ngoja nijaribu kuna nini. Mmesema jina lake ni nani? Ni Cecilia Sale.
Ngoja fax amefika hapa namwamini.
Jina Cecilia B Saleko.
Cecilia. Cecilia.
Maana huku kuna Cecilia Saleko, Cecilia Saleko moja mbili.
Ina followers 50,000. Ina followers 50,000.
Aha. Ah, ni page, sio account, ni page.
Sijui ndio
Ya kule ni peji ndio
Ni peji ndio.
yeah, page.
unapanda live.
Ah, okay. Ah, okay. Okay.
Ameingia live, si umeona eh?
Ngoja.
Au
Ngoja nimcheck. Ah, okay. Nimemuona huyu hapa. Sasa
wewe baba Yasini sijui unatutafutaga nini? Mbona ufungi maiki? Tukishusha alafu mnasema baadaye mnatuonea.
okay. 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 Yeah. I guess. Do I say.
Mm.
Nikifunga maiki na wasikii, sijui shida ni nini.
Okay. Naona nimempata.
Mm.
Soje. Ah. Ah.
Sasa wewe unasema uko tayari kutuunganisha, mbona uko chini sasa?
Ndio hivyo ameweka kiza.
Si upande au unatujoki hapa? Muda mrefu nasema mimi niko tayari.
Ameweka kiza.
Eh? Unasemaje faxi?
Hivi Facebook ni inakuwa video live yao. No, nahisi hii hapa nimeiona hii hapa.
Eh, lakini kuna kaka kasema nani unaweza kaweka sijui na screen sijui nini ili usionekane video. Sijui sasa nadhani kachagua video hiyo.
Ngoja. Okay. Nimeingia hapa.
Mhm.
Kwani anaongea kwa kweli? Okay. Haya. Mimi nimeshaingia lakini sasa hapa
Ameingia live.
Hebu sasa mbona kama anaongea?
Samahani, mimi niko hapa nimeingia muda kwa huyu Cecilia live yake.
Okay, anaongea huku.
Ah.
Emu connectini.
Kwa yupi sasa katuunganisha?
Emu ongea.
Nani ka connect?
Mwambie ongee. Emu mwambie ongee.
Kwangu iko
Ah, basi fanya nani Roan sijui. Ongea basi, anatusikia huku. Aongee huku yeye.
pia nawasikia.
Hebu mwambie ongee tuone.
Cecilia ongea.
Hey, mnanisikia?
Eh, tunakusikia.
Namsikia.
Unatusikia sisi?
Hamwezi mkanisikia sababu huko sijapanda.
Yaani hawezi kutusikia sisi?
Mhm. Yeye nafikiri anawasikia.
Ya unajua nini kitu cha
Yeye
Eh,
msingi ambacho hata yule
Yeye mpaka apande hapa ye mwenyewe.
kitu cha msingi ambacho hata yule mbunge wa taifa alikuwa anakifanya hata kinachofanyika ni kuwa huku TikTok ndo anasikika kule Facebook.
tuendelee.
Tuendelee.
Ah.
Kwa yani sisi kule hatusikiki yani.
Nasikika kupitia kwangu yeye yeye anawasikia.
Akaongea huku ikaendelea kusikika.
Mbona na yeye tunamsikia? Tanzania, hebu fanya ongea basi kama tunasikika huko.
Na yeye si
Hebu wape nondo huko.
Ikiwa waunganishe huku. Lakini mimi huko ya.
mnasikia.
Endeleeni tu kwa sababu wageni wanaongezeka.
Nasikia eh?
Mko wangapi huko?
Okay, kwa huko tunasikika, si ndio? Ana followers 50,000 kwa watu anao wa kutosha.
Mko walioko live. Walioko live tunapita.
Walioko live mpaka sasa wako wangapi Faxi?
Wapo 26.
Ah, ila wanaendelea kuingia.
Wapo ila naona comment zina wanatuma tuma comment hapo. Ya TikTok okay.
Nani mwambie Cecilia
Yes,
Hao wengine hamwezi mkawasikia kwa sababu sijawaruhusu.
wape mada ya leo, wape mada ya leo ni nini ilikuwa dhumuni la kuingia live, waambie ili tuendelee, yani kwamba ili tuwe pamoja nao kama wataingia, dhumuni ni nini wajue. Waambie kuna watu wa TikTok, Gen Z TikTok, tunataka tuungane nao Facebook.
Sasa ehe, alafu ona sasa ni.
Jamani, tuko live kutokea TikTok Gen Z. Yes, yani wanakusikia. Gen Z.
Yeah, kama mnatusikia jamani, sisi Gen Z kutoka TikTok tunajadili kuhusu maandamano tarehe 1, tarehe mpya ambayo tumepanga.
Nadhani tunasikika.
Tutajie jina la Facebook hilo.
Cecilia Saleko. Kwa hiyo yani mnasikika huko au niendelee ama Lion, Rowan, niendelee kuongea wananisikia huko?
Anakusikia Cecilia. Yes, Cecilia naona ameshuka huku kwako, lakini mimi niko live yake, sio kwamba nina kwa sababu live ya kwake yeye mimi nikiingia unasikika, unamsikia.
Na unasikika.
Afunga duka yenyewe kwenye nani Kevante daka
Eh, kazi.
sokoni.
Mungu wangu. Mungu wangu. Keivanti tena mura. Mura. Keivanti.
Kia, nilijua tu kuna mtu atakuja kuharibu hapa.
Pale pole bana.
Haya,
Mimi hapa nilikuwa nimeenda kutoa loku kidogo. Unajua mapambano huwezi yapanga ukiwa macho makavu.
haya, Tanganyika tunafanya mawasiliano na.